Samahani dada. Samahani. Nilikuwa naomba unisaidie jambo moja kama hautojali.
Bila samahani. Niambie una shida gani?
Kuna mtu nilikuwa namuulizia. Japo sidhani kama anaishi mitaa hii hapa. Ila nilikuwa naomba msaada wako ni jinsi gani ambavyo naweza kumpata.
Wewe ni nani? Nikupa taarifa za mtu ikiwa wewe mwenyewe sikufahamu.
Samahani. Mimi kwa majina naitwa Mkunda Tony. Ni mwenyeji wa sehemu moja hivi inaitwa Kagongo. Niliwahi kuja mazingira haya muda mrefu kidogo. Ila naona kidogo kuna mabadiliko sana. So nashindwa hata jinsi gani ambavyo naweza kumpata huyo mtu wangu. So nahitaji sana msaada wako.
Mwenyeji wako anaitwa nani?
Anaitwa Ngatunga.
Sawa. Naweza kupeleka. Tuongozane.
Asante.
Sitaki kutumia nguvu zangu wala uwezo nilionao kukudhuru. Naomba ujitokeze mara moja. Najua uko hapa Coronial.
Mimi sio mbaya kwenu. Kwa nini mnaandama maisha yangu?
Kwa sababu wewe ni zawadi tosha kwa kila dunia hii. Umebarikiwa uwezo wa kuona vilivyo hai na hata vile vilivyokufa. Sasa iweje uniambie kwamba huna habari kuhusu Mlawali na Sindano?
Nyinyi ni watu mliolaniwa kiza kutokana na uovu wenu. Kwa nini msibadilike ili muondokane na hiyo laana? Mnaendelea kuwa wabaya.
Siku zote katika uongozi huwa hakuna haki, na kwenye haki huwa hakuna amani. Sasa jaribu kujiuliza, ni bora kuwa na haki alafu hakuna amani, au kuendelea kuwa na amani alafu kuwe hakuna haki? Hupaswi kutupangia namna gani ya kuongoza. Wewe ni uzao wa mwisho katika ukoo wenu, hivyo sitaki kuwa na damu nyingi mikononi mwangu kwa kuendelea kuimwaga damu yako. Sasa naomba uniambie ukweli, yuko wapi Mlawali kwa Sindano?
Unafanya nini mbele yangu? Wewe ni nani?
Umefanya makosa makubwa sana kumwambia yule mtu ukweli kuhusu mlawali kwa sindano. Hakupaswa kufahamu ni wapi alipo kwa sasa.
Lakini sikudhamiria kumwambia ukweli. Amenilazimisha kutumia nguvu zake. Sikupanga mimi.
Upo sahihi. Lakini umefikiria mamilioni ya watu watakao kufa baada ya shetani yule kuipata hatani iliyomo ndani ya Mzidole?
Naamini hawezi kuwa na nguvu kuliko uwezo wa Zita. Maana yeye ana nguvu inayomlinda. Lakini pia yeye na Mzidori ni damu moja iliyogawanyika.
Yote hayo nayatambua. Nimekuwa mwalimu wa mababu zako kwa miaka mingi sana, mpaka ulipobaki wewe pekee. Hivyo haujui madhara ulichokifanya.
Una maana gani Mbugi?
Maisha yako yapo hatarini kwa sasa. Maana mtu aliyepo karibu na Zita ni shetani ambaye alikuwa akimsubiri Mzidole aamke ili aipate nguvu ile na kutawala dunia zote hizi. Hivyo hatakuacha uendelee kuishi salama na kutoa siri zake.
Naweza vipi kuliepuka hili? Tafadhali, unaweza kunisaidia?
Njia pekee iliyobaki wewe kuishi ni kuondoka katika dunia hii na kwenda katika mji uliopotea. Huko itakuwa sehemu salama kwako Masailo.
Wewe ni nani? Na mbona umekuja kwangu kwa kunyapia kiasi hiki?
Samahani mama, nilikuwa napita kule. Sasa kwa bahati mbaya nikamwona nyoka anakuja ndani ya nyumba yako. Na kwa kuwa nyoka ni mdudu hatari sana, nikaona nije nimfukuze ili asiingie ndani akaleta madhara.
Asante sana kwa hilo. Ila siku nyingine ni vyema ukaja kwa kubisha hodi, ili isije ikawa na madhara kwako na kuonekana mtu mbaya.
Sawa mama, nitafanya hivyo. Japo sikutaka kupiga kelele, ningemchanganya nyoka angekimbilia ndani kwako.
Sawa, usijali. Ehe, unaitwa nani? Na unatokea wapi? Maana nipo hapa Nyabinda muda mrefu sana, lakini sijawahi kuona sura yako. Wewe ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa mzee Mnyasa. Naitwa Edward. Niliondoka Nyabinda muda mrefu sana, ndio maana umeshindwa kunitambua kirahisi.
Oh. Karibu. Asante sana kijana. Na unaonekana ni mkarimu kama baba yako.
Asante sana. Kwaheri.
Ni mgeni wako, lakini mimi sio mkaaji.
Samahani, najua imekuwa ghafla sana, lakini kulingana na hali ambayo iliyopo kwa sasa, tunahitaji msaada wako Ngatunga.
Ni msaada gani unahitaji kutoka kwangu? Mimi sina msaada wowote hapa. Unaweza ukaenda. Umetoa wapi hii pete? Na yuko wapi mmiliki wa hii pete?
Ni yeye ndo kanielekeza kwamba nije kwako baada ya kumsaidia katika msitu mmoja mkubwa sana wa Tondole.
Kwa nini unanifuatilia? Unataka nini kutoka kwangu?
Hapana kamkubwa. Nimeona umenipita kama upepo. Isitoshe sura yako ni ngeni, hivyo nikaona nikufuate kwa ajili ya kukuuliza, lakini si kwa ubaya.
Ukishajua mimi ni nani, hiyo itakusaidia nini? Labda
Samahani kamkubwa. Hapo nimekosa kwa kweli, lakini uwe na wakati mwema.
Nachoamini mimi ni kama bahari, huwa sikai na uchafu. Ngeba, kitaka kusafisha mwili wako Angalau uyaguse maji kwanza, hata kwa kidole chako, ili kuyapima ubaridi wake. Na ukishaona yanakufaa, basi huna budi kuyaoga kwa haraka kabla watu hawajayachafua kwa kushika na mikono yao.
Kaka mkubwa, sijakuelewa unamaanisha nini?